Bwana Yesu apewe sifa, mpendwa mtazamaji na unayesikiliza popote pale ulipo, na ni siku nyingine njema ya pekee ambayo Mungu ametukirimia. Karibu sana, karibu sana katika kipindi cha Misingi ya Imani tunapoenda kujifunza tena siku ya leo. Neno la Mungu linasema siku ni Bwana aliyoifanya, nami nitafurahi na kuishangilia. Neno limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu ya jinsi gani. Nami katika siku hii basi nikukaribishe, na naamini ya kwamba Mungu analo jambo jema la kusema nawe siku ya leo. Mpendwa mtazamaji unanitazama, kabla tujaenda kuingia kwenye somo letu la siku ya leo, niombe basi utoe dhabihu ya pekee sana ya kukaribisha watu wawili au watatu kwa message, kwa ujumbe mfupi au hata kwa kupigia simu, waambie ni wakati wa kipindi kizuri cha Misingi ya Imani, tukapate kujifunza wote kwa pamoja. Basi kabla ya kwenda kuingia kwenye neno la Mungu, tukapate kuomba. Baba mwema, asante, nalibariki jina lako takatifu. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi na kutupa kibali tena kuwepo mbele zako saa na wakati na majira kama haya. Naiomba neema yako ikawe juu yetu, na uomba uaminifu wako ukatuhifadhi tena, na Roho Mtakatifu wako apate kutufundisha tunapoenda kuyasikia maneno yako ya uzima, tukajengwe na kukua na kuendelea katika neema yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbariki mtazamaji unanitazama na yule pia anayesikiliza kwa njia yoyote ile ya redio, kwa mtandao wa simu, kwa vyote vile, Bwana baraka yako apate kuwa juu yao, kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji ambao umekuwa ukinifuatilia, tulikuwa na somo zuri sana la baraka kuhusu habari ya fundisho la Yesu na fundisho la Yesu kuhusu habari ya ile Mathayo 7:7 na 8 pale tulijifunza, na naamini ya kwamba hata leo bado Mungu ataendelea kusema nasi kipekee na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, naomba niseme kwamba tulijifunza kuhusu habari ya fundisho la Yesu: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na nikazungumza sana kuhusu habari ya kuomba, nikazungumza tena kuhusu habari ya kubisha, nikazungumza kuhusu habari ya kutafuta. Lakini pia katika eneo la kubisha nikwambia kwamba kila mlango una maana yake, na kwenye eneo la kubisha tunatumia milango. Hauwezi kubisha ukutani, tunabisha kwenye milango. Na katika kubisha basi kuna milango ambayo pia nikakwambia kwamba kwenye kila mlango sasa una funguo ambazo kwa funguo hizo twaweza kuyafikia malengo, kwa funguo hizo twaweza kupata kile tunachokitamani, na kwa funguo hizo basi twaweza kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na nikasema baadhi ya funguo wiki ile iliyopita, wiki mbili au tatu zilizopita, mpendwa mtazamaji, tumekuwa sana tukishughulika na eneo hili. Nikakwambia ziko funguo nyingi ambazo zinaweza kufanya mtu akatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa sisi tunaoamini katika mambo ya roho, tuna funguo wa maombi, tuna ufunguo wa sadaka, tuna ufunguo wa matendo ya rehema au matendo ya huduma. Unapohudumia wengine ama unapojitoa kuhudumu katika eneo fulani, inaweza kafungua funguo eneo fulani la maisha yako. Lakini mpendwa mtazamaji, tukafikia mahali ambapo sasa tunaenda ufunguo mwingine. Nadhani leo ni ufunguo wa 4 ambao nitaka nizungumze siku hii ya leo. Na naomba nitakapoenda kuzungumza nawe pia, nilizungumza wiki iliyopita kuhusu habari ya matamko yenye nguvu. Unajua shetani anataka utamke kwa unyonge, utamke kwa udhaifu, utamke katika hali ya kuwa chini, ukubaliane na hali ulizo nazo. Na ukishakubali basi anakuwa na access ya moja kwa moja ya kuyadhuru maisha yako, ya kudhuru uchumi wako, ya kudhuru familia yako, kwa sababu umempa mamlaka hiyo. Kumbuka taabu na mateso tulio nayo, tunateseka hivi au tunataabika au tunapita kwenye changamoto nyingi kwa sababu ya dhambi ya Adam alipompa Ibilisi nafasi. Na alipompa Ibilisi nafasi, mateso yaliruhusiwa kwa maisha ya mwanadamu, changamoto ziliruhusika kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana leo hii tunakula kwa jasho, ndio maana kuna kuzidishwa kwa uchungu katika kuzaa, ndio maana kuna mambo mengi ambayo ni mabaya yanatokea kwa sababu ya kile ambacho tayari kimekwisha kutokea. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Kristo Yesu ambaye alikuja sasa, tunamuita Adamu wa pili, kuja kutuondoa chini ya ile kongwa. Lakini ili kuondoka kule hautoki tu automatic kwa sababu umeokoka basi mambo yote yatakuwa sawa, au kwa sababu umeokoka umesamehewa dhambi, ukasamehewa kazi, ukasamehewa majaribu, ukasamehewa changamoto. Hapana, kuna hatua ambazo lazima wewe mwenyewe uzichukue. Unawajibika kufanya, una wajibu wa kutekeleza ili maisha yako yawe na badiliko lolote lile ambalo unalitamani. Kwa mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo tena nitaenda kuzungumza nawe na naamini ya kwamba Mungu atatubariki kwa neno jema, neno la baraka na lenye utukufu wake. Na leo nataka tukazungumze kidogo kuhusu habari ya ufunguo mmojawapo unaweza kufanya maisha yako yaweze kuyafikia malengo, yaweze kufanikiwa au uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nitazungumza sana kuhusu habari ya masuala ya kiroho, lakini pia masuala ya kimaisha zaidi. Na nizungumze kwamba ufunguo ambao natamani kaanze nao siku ya leo unaitwa ufahamu wa kina. Ufahamu wa kina, Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Hosea, na anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Tunapoyakosa maarifa, tunapoteza haki ambazo ni haki yetu. Tunapoteza haki ya umiliki, tunapoteza haki ya kufanikiwa, tunapoteza haki ya kuyafikia malengo kwa sababu umekosa maarifa katika eneo fulani. Na watu wengi, mpendwa mtazamaji, leo hii wanaishi chini ya kiwango stahili au chini, tunasema below their standard, kwamba kile kiwango ambacho watakiwa kiishi wanaishi chini yake, sio kwa sababu hawakustahili, hapana, ni kwa sababu walishindwa kuelewa kile ambacho wanatakiwa kuwa nacho, namna ambavyo wanatakiwa kuwa navyo, na jinsi ya kuweza kumiliki au kuweza kufuatilia na kuweza kupata haki zao. Mpendwa mtazamaji, tunaposema kuhusu habari ya ufahamu wa kina, ufahamu, tunaposema ufahamu una maana nyingi, na kuna ufahamu kama elimu au kuna ufahamu kutokana na, tuna aina mbili ya elimu, informal na formal, kwamba kuna elimu ile ambayo iko kwenye mfumo na ambayo haiko kwenye mfumo. Kwa mfano, kuna watu ambao nilizungumza wiki iliyopita kwamba kwa sababu ya kukaa na mifugo sana, wanaifahamu mifugo, wanafahamu magonjwa ya mifugo, wanafahamu matatizo ya mifugo, wanafahamu misimu ya mifugo, ni kipi kinachotokea kwenye maisha yao. Na kuna mtu ambaye hajawahi kukaa na mifugo lakini amesoma darasani hayo yote. Watu wote wawili wanaufahamu wa mifugo, ila mmoja tunasema anaufahamu formally na mwingine anaufahamu ambao ni informal. Lakini pia tunapokuja kwenye eneo la kilimo, the same. Kuna watu ambao wamesomea kilimo darasani, wanafahamu kilimo, mimea, jinsi inavyopatikana, kiasi wanachoweza kupata, wanafahamu magonjwa yote ya mimea, wanafahamu athari, tunasema wanafahamu pro and cons, kila kitu wanakifahamu vizuri kutokana na kusoma. Lakini kuna wengine ambao hawajawahi kusoma, lakini wamekaa shambani wakaweza kupokea lile wazo kutokana na experience wakiwa wanafanya. Kwa hiyo tunaposema kuhusu habari ya ufunuo, kwa ufahamu wa kina, ni jambo gani unalolifanya leo hii? Nikuulize tu swali hili mpendwa mtazamaji, ni jambo gani unalolifanya leo hii? Na unavyolifanya jambo hilo, je, unaufahamu kiasi gani kutokana na lile unalolifanya? Mathalan tuseme ya kwamba wewe ni mkulima, unaufahamu nini kuhusu habari ya kilimo, ya kile unachokilima? Labda wewe unafuga, unafahamu nini kwa habari ya mifugo ile unayoifuga? Yamkini unafanya biashara, unafahamu kiasi gani kuhusu habari ya hiyo biashara unayoifanya? Wewe ni mwanandoa, unafahamu ndoa kwa kiasi gani? Labda wewe ni mama au ni baba unayelea, umezaa watoto, unalea watoto, unaufahamu kiasi gani? Iwe ni formally or informally, yani maana yake uwe umesoma au umefundishwa ama haujasoma, mazingira tu yamekufundisha, unafahamu kitu gani? Yamkini wewe ni mwalimu, kina chako katika ufahamu ni kipi? Yamkini wewe ni mchungaji unanisikiliza leo hii, unafahamu nini kuhusu habari ya huduma hiyo ambayo umeitiwa? Yamkini wewe ni mwinjilisti, unaufahamu gani katika uinjilisti? Kwamba unafahamu nini kuhusu habari ya wainjilisti waliokutangulia? Unafahamu nini kuhusu habari ya uinjilisti wa leo hii? Unafahamu nini kuhusu habari ya huduma yako kwa kina, kiroho na kiufahamu na pia kimazingira? Unafahamu nini? Kwa nini nakuuliza masuala ya mpendwa mtazamaji? Kwa sababu watu wengi sana wameitwa na Mungu, tunasema wamepewa karama, They are very yani wamejaziwa ile charismatic, ile karisma, karama, zile huduma zimejaa ndani yao, lakini bado wamefeli kwenye maisha, wamefeli kwenye huduma, na mpaka nafika mahali unamuuliza Mungu, hivi Mungu haukuniita? Mbona nilisikia sauti yako? Ni kweli, kazi ya kukuita ni ya Mungu, kazi ya kukujaza Roho Mtakatifu ni ya Mungu, kazi ya kukujaza karama na vipawa ni ya Mungu, ila kazi ya kuoperate katika uwezo, katika nguvu, katika vipawa, katika karama hizo sio ya Mungu tena, ni kazi yako. Swala la kwamba sasa unafahamu nini kuhusu habari ya unabii ili uwe nabii? Unafahamu nini kuhusu habari ya huduma hiyo? Mpendwa mtazamaji, zamani za Biblia tunaposoma habari ya kitabu cha Wafalme, kusoma habari ya wakati wa Samueli, kusoma vitabu vya Nyakati, utakuta mara nyingi sana kwenye vitabu hivi kumeandikwa habari nyingi sana zinazohusiana na manabii au zinazohusiana na wafalme. Sasa unapokuja swala la manabii, mtu aliyekuwa na huduma ya nabii waliitwa wana wa manabii. Kwa nini? Kwa sababu walienda kukaa chini ya nabii mkuu awafundishe, awaelimishe, awahekimishe namna gani ya kuweza kutoa ule unabii. Sio kwamba hawakuwa na karama, walikuwa nayo. Sio kwamba hawakuwa na huduma ile, walikuwa nayo. Lakini ili kuwasilisha ilibidi wajifunze taratibu na kanuni za kuweza kuwasilisha. Mpendwa mtazamaji, leo hii ingekuwa ni zama zile za kifalme, tungekuwa tumeshapoteza manabii wengi sana, kwa sababu nabii alipaswa ajue kwamba ni namna gani ya kuongea na mfalme, ni namna gani ya kuongea na mkubwa, ni namna gani ya kuongea na mtu wa saizi yake, kwa sababu hata kama wewe ni nabii unapaswa uheshimu mamlaka. Leo hii kuna manabii ambao wanaweza kafika mahali wakaongea kwa habari ya rais wa nchi bila hofu, wakaongea kuhusu habari ya waziri mkuu wa nchi, wakaongea kuhusu habari ya mamlaka zinazotawala, wakaongea habari ya jambo fulani, lakini wanapopewa ule ujumbe, ni kweli kabisa ujumbe umetoka kwa Mungu, ni kweli kabisa wamemsikia Mungu, lakini how to present the message, hapo ndipo wanapokosea, kwa sababu hawakufundishwa namna ya kuweza kuwasilisha ujumbe. Kwa mfano, kusoma kitabu cha Danieli, anaulizwa kuhusu habari ya ndoto ya Nebukadneza anapoenda mbele ya mfalme. Kumbuka Danieli anaweza sema kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, lakini anapoenda kwa Nebukadneza, Nebukadneza ni mpagani, mwabudu sanamu, tena mtu mchafu, mtu wa hovyo kabisa kwa tafsiri ya kiroho. Lakini Nebukadneza anapouliza Danieli, Danieli anasema kwamba bwana wangu mfalme, ndoto hii iwapate adui yao na tafsiri yake iwapate wale wa kuchukiao. Maanake anajenga saikolojia ya mfalme kabla ya kuwasilisha ujumbe mbaya ama ujumbe mgumu ambao mfalme aliupokea kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo sisi leo hii, kwa sababu ya kukosa mafundisho, ungeenda waambie mfalme, Bwana amesema na mimi na itakuwa 1 2 3, itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa kiburi kabisa umeinua mabega kwa sababu Mungu amesema na wewe. Mungu kusema na wewe haikufanyi ukose adabu. Mungu kusema na wewe haikufanyi ukose nidhamu. Mungu kusema na wewe haikufanyi wewe kuwa mkuu kuliko watu wote eti kwa sababu Mungu anasema na wewe. Yesu alisema hivi ya kwamba unapoenda nyie hamtakuwa kama watu wa mataifa. Muwe wanyenyekevu, mtakuwa wapole. Anasema muwe wapole kama hua na wajanja kama nyoka. Lakini pia anasema kwamba hamtakuwa kama wale watu wanaotawala, maana yake wafalme wa dunia hii wanaotawala kwa nguvu, ninyi hamtakuwa hivyo. Sema anayetaka kuwa mkubwa ajinyenyekeshe, awe mdogo. Maana yake akubali kushushwa na mambo manyonge. Maana yake aongee na wengine kama mtu mdogo, japokuwa una mamlaka yote. Paulo akasema mtu wa rohoni anayejua yote, japokuwa hakuna mtu yote anayemfahamu. Swala liko hivi, mpendwa mtazamaji, wewe kutambua kwa kina kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Katika kitabu cha Danieli mlango ule wa 9 mstari wa 2, Biblia inasema neno hili ya kwamba katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, yani maanake mfalme aliyekuwa anamiliki wakati ule, Danieli anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka. Mimi Danieli kwa kusoma na alifahamu. Leo hii kuna mambo ambayo yamefichwa kwenye vitabu. Je, unasoma? Maana kama unasoma utafahamu, kama usomi hautafahamu. Kuna hatua ya kwanza, kujifunza kutokana na kile kilichoandikwa. Leo hii kile ulichopewa na Mungu. Kwa mfano, kuna wanafunzi ambao mnanisikiliza, mmeenda shuleni, mko kwenye vyuo mbalimbali, vyuo vya ufundi, sijui mko kwenye vyuo vikuu, au uko kwenye vyuo vya kati hivi, ama uko kwenye sekondari, au pengine popote pale kuna kitu nasoma, lakini umeokoka, umemjazwa Roho Mtakatifu, umejaa neno la Mungu, unapenda kusoma Biblia yako, unapenda maombi, ni jambo jema. Lakini kumbuka kwamba kwa kusoma Biblia, kwa kufanya maombi sana, hakutakufanya ufaulu mitihani yako. Kitakacho kufanya ufaulu mitihani yako ni wewe kusoma kwa bidii, pamoja na hiyo Biblia unasoma, pamoja na mambo unayofanya, lakini usome kwa bidii yale unayofundishwa. Usipofanya hivyo, ukitegemea kwamba siku ya mtihani nitaenda kukaa kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, Biblia inasema Roho Mtakatifu atakukumbusha. Je, unachokumbushwa ni kitu ambacho kipo ndani mwako, yamkini ulikisahau. Sasa kama Roho Mtakatifu anataka kukumbushe, unategemea akakufundisha kwenye chumba cha mtihani, ndugu yangu, utakuwa ni failure ambaye amejaa karisma, amejaa karama. Tunasema hizi charismatic failure. Utakuwa ni failure wa charismatic kwa sababu kile ambacho ulipaswa kukifanya lazima ukifanye kwa ufahamu na maarifa. Uwekeze ufahamu na maarifa katika kufahamu. Ufunguo utakao kufanya utoke hapo ulipo kwenda hatua nyingine. Ufunguo unaweza kufanya ukabadilisha maisha yako, na ufunguo ambao unaweza kusaidia pia ukabadilisha atmosphere, hali ya hewa, hali ya mazingira. Ufahamu pia nao ni mmojawapo. Maombi ni mojawapo ya ufunguo. Utoaji ni mojawapo ya ufunguo. Ufahamu wa kina ni mojawapo ya ufunguo. Matamko yenye nguvu, maana tunasema powerful declarations, nayo ni ufunguo ambao unaweza kukusaidia kutoka hapo ulipo. Lakini pia katika eneo la ufahamu, yako mambo ya msingi sana ambayo unapaswa kuyafahamu ili uweze kutoka hatua ulioko kwenda kwenye hatua nyingine. Mpendwa mtazamaji unanitazama, ukiangalia Musa kitabu cha mlango wa 13 wa Hesabu, ukisoma kuanzia mstari wa 17 kuendelea pale mbele utakutana na Musa. Biblia inasema hivi: Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani. Mstari wa 18 anasema, mkaitazame nchi hii ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ni ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Mpendwa mtazamaji unanitazama na unanisikiliza, hawa wandugu wanaotumwa wanatumwa na mtu mmoja anaitwa Musa. Musa ambaye anamsikia Mungu kila siku, ambaye Mungu alisema wakati anazungumza na mimi na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya neno lake, Musa anaongea naye ana kwa ana kama mtu anaongea na rafiki yake. Lakini huyo Musa ambaye Mungu amempa assurance, amempa uhakika ya kwamba kuna ile nchi ambayo nimewaahidia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Anasema habari ya hii nchi, amesema mema mengi. Alafu anambia Mungu, Musa, pandeni hii nchi, mtaichukua, mtaitamalaki. Lakini mpendwa mtazamaji, huyo Musa ana akili ya kutosha, tunasema ana ufahamu wa kina. Haina maana kwa sababu Mungu alisema na mimi kwamba mimi sina kazi ya kufanya, mambo yote yatakuwa safi kabisa. Haina maana kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu kabisa ya mimi kwenda kwenye kijiji hiki, Mungu alinithibitishia na watu watatu na manabii na neno lake na ndoto. Haina maana basi kwa sababu Mungu amesema we huna sababu ya kwenda kupeleleza.
Haina maana kwa sababu Mungu amekuambia ufanye biashara hii, haina maana kwa sababu Mungu amekuambia kafanye huduma hii, nenda kanitumikie kama mchungaji, kwamba hauna kazi ya kufanya. Ipo kazi ya kufanya. Musa amemsikia Mungu, Musa amemwelewa Mungu. Musa alikuwa ni msomi mzuri anayefahamu ramani yote ya Kanaani kabla ya hapo. Musa anafahamu kila kitu, lakini kuna kitu inaitwa visibility study. Musa alifahamu kila kitu kiroho, ile nchi alikuwa anaifahamu kwa akili, lakini lazima aifahamu kwa muonekano dhahiri. Na kuna mambo ya msingi anayozungumzia mahali hapa. Anapowatuma wapelelezi, jambo la kwanza anaambia wapande juu ya milima katika Negebu, mkapande milimani. Kwa nini? Unapopanda milimani utaiona nchi kwa bondeni, alafu unaweza kufanya tathmini ya kwamba hawa watu wanavyoishi kwenye hili bonde, hili bonde ni salama ama sio salama. Anawapa maelekezo kabisa kwamba sehemu ya kuchukulia data zao, sehemu kama ilikuwa ya kuchukulia picha, wangetakiwa kuchukulia picha ya juu. Leo tukasema kwamba wapite na drones au wapite na helikopta, wakichukua picha ya juu kuangalia mazingira yale. Je, yana maji? Je, yana chakula? Je, yana miti? Je, ni mazingira oevu yenye maji ya kutosha kumwagilia au yenye, yani aangalie kila kitu ambacho kinaweza kikasustain maisha ya mtu. Lakini sio hivyo tu, mpendwa mtazamaji, anasema mkaitazame nchi ni ya namna gani. Kwanza anasema kwamba waitazame kwanza kutokea milimani, waione ni ya namna gani. Lakini jambo la pili anasema kwamba watu wanaokaa ndani yake kwamba ni watu hodari au ni watu wadhaifu. Lakini jambo jingine anasema kwamba ni wachache ama ni wengi. Anataka apate data zote ili unapotuma jeshi ujue kwamba unaenda kwa jinsi ya namna gani. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, mpendwa mtazamaji, utakuta kwamba kuna kabila moja ilikuwa Dani. Kabila la Dani walipewa sehemu ambayo ilikuwa ni ndogo. Urithi wao ulikuwa ni mdogo. Na walichofanya wakasema tutafute mahali pengine pa kuongezea urithi wao. Wakawa wamepita wakaenda mpaka kaskazini, wakutana nchi moja ama sehemu moja ilikuwa inaitwa Laishi. Walipofika Laishi, walipotuma wapelelezi wao, wa maana wamejifunza kutoka kwa Musa kwamba sehemu yoyote kabla ya vita lazima ukapeleleze. Walipoenda kule katika nchi ya Laishi, wakasema wale watu wanakaa salama salmini, hawana habari ya mtu anaingia, hawana habari ya mtu anayetoka. Ni watu ambao wameridhika na maisha, watu ambao wametulia, hawana cha jeshi lenye nguvu, hawana cha nini. Kwa hiyo Dani wakasema tunangoja nini hapa? Wakaondoka wakashambulia Laishi na wakachukua ile nchi, kwa sababu walipeleleza kwanza. Mpendwa mtazamaji unanitazama, Musa anawaambia akaangalie watu wanaokaa ndani yake. Je, hao watu ni kama watu wa Laishi? Lakini pia anasema ya kwamba ni hodari au ni dhaifu. Anasema kwamba ni wachache au ni wengi. Population pia ina matter. Mpendwa mtazamaji, kwa nini Musa anazungumza haya? Anataka ufahamu wa ile nchi, idadi yake, kujua kwamba tunapoenda kupigana tunapigana na jeshi lenye ukubwa kiasi gani. Leo hii unaongea na mtu ana mpango wa kufungua huduma. Mpendwa, unataka huduma ya watu wangapi? Au unataka kuwafikia watu wangapi? Anakuambia nataka kufikia watu milioni 1. Kwenye eneo lipi? Pale kwenye kijiji alicho. Unajenga kanisa la watu wangapi? Nataka je kanisa la watu 1000. Kijiji kina watu wangapi? Kijiji kina watu 700. Sasa mpendwa, lazima uende na jiografia ya eneo, uende na hali halisi ya eneo, kwamba mtu anakaa mji una watu milioni 4, alafu unataka ujenge kanisa la kukaa watu 30, watu 50. Ina maana kuna shida ndani mwako. Lazima uende na maono ya eneo husika. Mpendwa mtazamaji, Musa anawaambia kuhusu habari ya idadi, watu hawa ni wengi ama ni wachache, walipaswa waliangalie hilo. Lakini pia anasema kwamba waangalie tena nchi wanayoikaa kwamba ni njema au ni mbaya. Kuna nchi ambayo ni njema na kuna nchi ambayo ni mbaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, kuna mahali ambapo Elisha aliingia katika nchi ya Yeriko. Alipofika katika nchi ya Yeriko, wakamwambia wale watu waliokaa Yeriko, Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, tazama nchi ni njema kama unavyoiona, lakini nchi hii inazaa mapooza. Ina maana wale watu waliona nchi ni njema, lakini ilikuwa na ugonjwa, ilikuwa na shida. Elisha akaiponya ile nchi kwa kuchukua chumvi na kwenda kuiweka kwenye chemchemi. Maana yake yamkini chemchemi ndio ilikuwa chanzo cha matatizo ya yote ya ile eneo. Sasa mpendwa mtazamaji, anasema uangalie nchi ni njema au ni mbaya. Alafu pia kwamba wanakaa katika matuo, hao watu wa hii nchi wanakaa kwenye matuo au katika ngome. Kuna watu ambao wanakaa tu vituo vituo kama vijiji vijiji, au wana ngome. Musa anataka afahamu hivyo. Leo hii wewe umeingia kwenye hicho kijiji, unaifahamu ngome iliyo kwenye hicho kijiji? Nimekutana na maeneo mbalimbali ambapo watu wamefanya kazi ya Mungu wakashindwa. Kwa sababu gani? Hawakufahamu ya kwamba ni ngome ya aina gani inayotenda kazi katika eneo hilo. Kuna watu wa maeneo ambao ukikuta unakuta ni uzinzi tu, watu wanazini bila aibu, wakubwa kwa wadogo, hakuna waheshimiwa wala wasio waheshimiwa. Kila mtu aliye kwenye eneo hilo amevamiwa na ngome ya zinaa. Kuna mahali pengine ukienda ni ulevi uliopindukia, wa kwamba baba analewa, mama analewa, watoto wanalewa, wadogo wanalewa, wakubwa wanalewa. Ni ngome ya ulevi ambayo imezunguka kwenye hilo eneo. Lakini kuna maeneo mengine kuna ngome za ushirikina, kwamba uchawi uko mpaka mchana hadharani. Kuna miaka ya nyuma alikuwa anasema baadhi ya maeneo hata ungekuta kifuu cha nazi usingepiga teke, kwa sababu ukipiga teke kinazungumza na wewe. Kwa sababu gani? Uchawi umejenga ngome imara kwenye hilo eneo. Musa anawaambia watu, mnapopeleleza nchi angalieni kwamba watu wale wametawanyika tu kwenye vituo vituo, au kuna ngome katika hilo eneo, au watu wanaishi ndani ya ngome. Kuna watu ambao wanaishi ndani ya ngome katika kijiji ulichoko leo hii, na wewe unataka ufanye kazi ya huduma. Kuna watu ambao wanaishi ndani ya ngome leo hii ambao hawajaruhusiwa hata siku moja kuvaa vizuri. Ukienda kupeleka biashara ya nguo pale utakuwa unajisumbua. Hawajaruhusiwa hata siku moja kula vizuri. Ukipeleka vyakula vizuri pale utakuwa unajisumbua. Kuna watu ambao kwenye ngome ambao hawajai kuruhusiwa kuwa na fedha kiasi fulani. Ukienda kuweka benki pale utakuwa unajisumbua, kwa sababu wako ndani ya ngome. Mpendwa mtazamaji, Musa alitamani afahamu hivi vyote. Wewe sijui kama unataka unafahamu hivi ama ufahamu wako unakuambia ni juu ya hili. Leo unataka ukafungue shule, lazima ufanye visibility study katika eneo unalotaka kwenda kufungua shule. Leo unataka ufungue kanisa, lazima ufanye utafiti wa kuangalia mazingira yote, huku ukimwomba Mungu juu ya hilo eneo, katika hilo eneo mpaka upate breakthrough, upate upenyo. Unataka leo hii kwenda kuanzisha biashara fulani, lazima ufike mahali pa kujifunza kwamba biashara nayoenda kufanya, je, ina upenyo au la. Mpendwa mtazamaji, watu wawili wanaenda kufanya utafiti kwenye eneo moja, ufahamu wa kina. Eneo hili walikuwa ni kiwanda cha viatu, ikatuma watu wawili. Mtu mmoja akaenda kwenye kile kisiwa, akafika kule akakuta watu wote wanatembea peku. Akarudi kwa manager wake wa kiwanda akamwambia kwamba katika nchi ile hakuna biashara ya viatu, kwa sababu nilipofika kule nimekuta wale watu hawavai viatu wala hawajui kitu kinacho kiatu ni nini. Kwa hiyo kwa utafiti wake akakurudi kwamba hawa watu hawavai viatu. Kwa hiyo akarudi. Lakini wakati amerudi, mwingine akaenda kwenye kisiwa kile kile akakuta watu wote kule hawavai viatu. Alipofika akawa ametuma taarifa kiwanda chao, akasema kwamba naombeni mniandalie viatu vingi zaidi, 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 kwa sababu nimelipata soko la viatu. Akaambiwa, mbona mwenzio alisema kwamba kule watu hawavai viatu na hakuna soko la viatu? Akasema mimi nimeona soko kwa sababu naijua jinsi ya kuipenya ngome. Akaambiwa utafanyaje? Akasema subirini mtaona nitakachokifanya. Akaenda akaitisha mfalme wa kile kijiji, naye pia yuko peku. Alipoenda kuonana na mfalme na wajumbe wake, akawaambia kwamba nimeleta habari njema ya kwamba kutokana na mazingira kubadilika, kwamba mnahitaji kuvaa viatu. Na alichokifanya akaanza kuosha mfalme miguu, alafu akamvalisha viatu. Mfalme akafurahi sana sana sana, alafu akavalisha na mawaziri viatu. Akaambia, lakini sasa hivi nimewapa bure ili muweze kunitia wanakijiji wote, muweze kunitia watu wenu wote, nao sasa watakuwa wakinunua viatu, kwa sababu ni jambo la muhimu watu wavae viatu.
Mpendwa mtazamaji unanitazama, yule aliyeenda wa pili alifanikiwa kwa sababu alijua namna ya kuingia katika ngome. Yule aliyeenda wa kwanza alifeli kwa sababu aliiona ngome ikamtishia. Musa aliposema waangalie wale watu wanakaa ndani ya ngome au wanakaa kwenye matuo, alikuwa anamaanisha kwamba chochote unachokifanya kuna mahali utakapoenda unaweza kukutana na ngome ambayo inaweza kuzuia kufikisha kile ambacho unataka kukifikisha. Mpendwa mtazamaji, Musa anaposema waangalie wale watu kwamba wanakaa kwenye ngome au kwenye matuo au katika ngome, lakini pia anasema nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni ya nchi ya unono au ni nchi ya njaa. Alitamani ayajue yote hayo, kwamba ina misitu au sivyo. Yote alitamani kuyajua. Kwa sababu gani? Itampa picha ya kile anachotaka kwenda kukifanya. Mpendwa mtazamaji, hakuishia hapo kwenye swala la ufahamu. Yoshua mlango wa 7 mstari wa 2, Biblia inasema hivi, Yoshua 7:2, kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akasema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakapeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 tu tatu, wakaupige Ai, ustabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Yoshua amejifunza kwa Musa kabla ya kwenda kwenye mji. Japo Yoshua ni mojawapo wa wapelelezi. Upelelezi wa mwaka juzi ni tofauti na upelelezi wa mwaka huu. Alitamani ufahamu binafsi, alipeleleza nchi kama nchi, lakini sasa anataka ufahamu wa individual states, kila eneo lina kitu gani, hao watu wana namna gani, hao ni wengi ni wachache. Bado kazi ile ile ya ufahamu inaendelea. Mpendwa mtazamaji unanitazama, unafahamu nini kwa kina? Unafahamu nini kuhusiana na maisha yako? Unafahamu nini kuhusiana na ndoa yako? Unafahamu nini kuhusiana na familia yenu? Unafahamu nini kuhusiana na familia uliooa ama ile ulioolewa? Unafahamu nini kuhusiana na mtaa unaoishi? Unafahamu nini kuhusiana na maeneo ulioko? Unafahamu nini kuhusiana na ngome za eneo loko? Je, zimekushinda wewe ama ni wewe umezishinda? Unafahamu nini kuhusiana na biashara ile ambayo unaifanya siku ya leo? Ni maarifa kiasi gani ambayo umewekeza ndani mwako? Ni maarifa kiasi gani ambayo umeyatafuta ili kuweza kufanya biashara Iran kwa faida? Je, ni upelelezi kiasi gani ambao umefanya wa kukufanya wewe leo hii uishi maisha yaliyofanikiwa katika eneo hilo? Mungu anampa mtu nchi, na Mungu anapokupa nchi ni kazi yako kuipigania hiyo nchi, sio kazi ya Mungu tena. Ukiangalia Biblia inasema Mungu aliwaahidi Waisraeli zaidi ya mara ngapi sijui, aambia nitawapandisheni katika nchi inayomiminika asali na maziwa, nitawapandisheni katika nchi ya Kanani, nchi ya Mperizi, nchi ya Mgirigashi, nchi ya nani, asema nchi iliyojaa maziwa na asali. Ni kweli wapelelezi walipoenda, kusoma kwenye ile hesabu, wapelelezi walipoenda ile Hesabu 13 wanasema wakaiona ile nchi, lakini wanasema ni kweli ile nchi ni nzuri kama tulivyoambiwa, ni nzuri, imejaa maziwa na asali. Wao wakasema lakini ile nchi ina shida, ile nchi inawala watu wao, ile nchi ina changamoto, ile nchi ina majitu, ile nchi sisi ni wadogo, ile nchi. Wakaleta taarifa mbaya kwa sababu hawakuruhusu ufahamu wa rohoni pia wa Mungu kuwaonyesha kile ambacho Mungu alikuwa anataka waone. Na ukiangalia wapendwa, kile walichokisema wale wapelelezi hawakusema uongo, Hawakudanganya watu, ila hawakuona kwa jicho la kiungu. Ni kweli ile nchi ilikuwa na majeshi makali, ni kweli ile nchi ilikuwa na watu wakubwa, ni kweli ile nchi ilikuwa ni nzuri, ni kweli ile nchi ilikuwa na shida kama walivyozieleza, lakini ufahamu wa rohoni ungewafanya waishi beyond, juu ya kile walichokiona kwa macho ya damu na nyama. Unafahamu nini mpendwa mtazamaji? Unafahamu majiant wangapi ambao atakuwa uangushe kabla ya kutawala hapo ulipo? Unafahamu wenye nguvu wangapi ambao atakuwa ushindani nao kabla ya kumiliki kile unachotamani kumiliki? Kuna wenye nguvu wa kiroho, kuna wenye nguvu wa kimwili, kuna wenye nguvu wa anga.
Unafahamu nini kuhusiana na hili? Na unafahamu ni uwezo gani ulio nao wa kuweza kushindana? Maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, ni juu ya mamlaka. Mpendwa mtazamaji, Biblia imesema hivi, vita vyako sio juu ya damu na nyama. Na kuna mahali ambapo anasema katika Mithali mlango wa 20 mstari wa 18 anasema kila kusudi huthibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Watu wengi wanaishi kiroho. Yaani anataka aende kwenye biashara kiroho, anataka aende kazini kiroho, anataka ale familia kiroho, anataka ale kanisa kiroho, anataka achunge kanisa kiroho. Kila kitu anataka afanye kuwa cha kiroho. Ya kwamba ukisema tu yote alimaliza pale msalabani, Yesu amalize kila kitu. Hapana. Nasema kwa shauri la akili fanya vita. Yako maeneo, mpendwa mtazamaji, hata maombi tu ya kuomba unataka akili. Hauwezi kwenda kuomba tu kama kisukasuku. Hapana, lazima uweke akili kwamba ninaomba nini, kwa sababu gani, kwa wakati gani, ni nini ambacho haya maombi nayoomba yana effect gani kwangu, iwe positive au negative napoenda kuyaomba. Lakini sasa tukienda kwa roho tu, kila kitu kipeleka kiroho, kuna mahali ambapo tutakwama. Kuna mahali ambapo akili inahitajika. Maana yake Biblia inasema tumieni akili ipasavyo, wala msitende dhambi. Kwa hiyo unapotumia akili, kuna wakati pia akili itakusaidia pia hata usitende dhambi. Kuna dhambi nyingine ambazo hauhitaji ufunge macho ili uzione. Ni akili kujua kwamba hapa hii huyu mazungumzo ya huyu mtu yanaelekea huku, hii uhusiano wa huyu mtu unaelekea upande huu, hili huyu mtu anavyoongea na mimi ananipeleka sehemu ambayo sio sahihi. Sio swala la kiroho, ni swala la kutumia akili ipasavyo. Mpendwa mtazamaji, napoenda kumalizia, nataka niseme maneno haya ya kwamba kwa shauri la akili fanya vita. Na ili uweze kufanya vita vya kufanikiwa ni pale ambapo uta apply akili namna ipasavyo. Ni pale ambapo uta apply akili za rohoni, akili za mwilini, akili za elimu, akili za maarifa na chochote kile ambacho kinaweza kusaidia kutoka hatua ulioko kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini tusipoweka akili mbele, tusipoweka ufahamu wa kina mbele, tutajikuta kwamba tunarudia makosa yale yale, tutarudia kosa lile lile, tunaangukia pale pale kwa sababu hatukutumia akili. Mwandishi mmoja wa vitabu akasema kwamba insanity is the doing the same thing the same way and expecting the different results. Ukichaa sio kukuta makopo barabarani. Ni pale ambapo mtu anafanya jambo lile lile kwa njia ile ile ya amefanya jana, alafu ategemea matokeo tofauti. Huo ndio ukichaa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hao wengine wanaokota makopo hao ni wagonjwa wa akili. Ila vichaa wengi wamevaa suti, wako vizuri, wa maisha ya kuangalia kila kitu kiko sawa, lakini wana ukichaa fulani kwa sababu walivyokuwa wanafanya mambo juzi, walivyokuwa wanafanya jana, wanafanya hivyo na leo hii, na maombi mengi wakitegemea matokeo. Hapana, kwa shauri la akili fanya vita. Jifunze kuanzia sasa kufanya upelelezi. Jifunze kuanzia sasa kufahamu kwa kina. Wewe unafuga kuku, unazifahamu kuku? Unafahamu aina ngapi za kuku? Ni kuku yupi anaweza kuvumilia mazingira ulioko wewe? Kuna kuku ambao mazingira ya joto hawafanyi vizuri. Kuna kuku ambao mazingira ya baridi hawafanyi vizuri. Kuna kuku ambao anaishi kila mahali. Nasema kuku wa kienyeji, sio kila kienyeji inaishi kila mahali. Kuna kuku ambao wanaweza kustahimili mazingira ya baridi, kwenye joto wanakufa tu bila ugonjwa wowote. Kuna kuku ambao unaweza kupeleka mazingira ya joto, kwenye eneo la baridi wanakufa tu bila mazingira yote. Nimewahi kufuga mbuzi, nikaambiwa mbuzi hao ni mbegu nzuri kweli, nikiona wamestawi vizuri, wanatokea ukanda wa joto, nikawapeleka kwetu ni ukanda wa baridi. Wale mbuzi walikuwa wakubwa wazuri kabisa, lakini baada ya muda fulani wakasinyaa, wakarudi wakawa wadogo, wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Kilichotokea nini? Wale mbuzi hawataki baridi. Kwa sababu gani? Mazingira yao wanatokea maeneo ya Ethiopia na kaskazini mwa Kenya, mazingira yao ni ya joto mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mazingira ya baridi hayajawahi kuwa kwao. Mpendwa mtazamaji, unafahamu nini kuhusu kile unachokifanya? Mtumishi wa Mungu unanisikiliza saa hii au unatazama wakati huu, nikuulize, unafahamu nini kuhusu huduma ambayo Mungu amekuitia? Kuna watu ambao wameitwa kuwa walimu, Leo hii ni wainjilisti. Kuna walioitwa kuwa wainjilisti, leo hii wanachunga makanisa. Kuna walioitwa kuwa mitume, wafungue kanisa waende mbele. Matokeo yake wanateseka kwa sababu hawakujua kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia ndani mwao. Wamekuja kufungua kanisa wakakaa wakatulia. Mungu anasababisha matatizo kila siku ili uondoke uendelee mbele, usikilize kazi ya Mungu ambayo ameiweka ndani mwako, lakini hauelewi. Unafahamu nini kuhusu habari ya kile ambacho Mungu amekuitia? Unahitaji ufahamu. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatupa akili. Mungu alimpa Sulemani ufahamu mzuri, alimpa hekima aweza kufanya tena. Yakobo amesema ukiona umepungukiwa omba, Mungu ni mwaminifu atakupa. Siku ya leo nataka nikutie moyo kwamba inawezekana tena kutoka hapo ulipo kwa kuapply ufahamu wa kina. Inawezekana we kushinda jaribu ulilonalo kwa kuapply ufahamu wa kina. Mpendwa mtazamaji, nilipata ushuhuda siku za nyuma kidogo kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuwa akipigwa na mume wake kila wakati. Mume wake akija akiongea na yeye anajibu, anapigwa kila wakati. Siku moja akaenda kwa bibi mmoja mtu mzima, akamwambia mume wangu amezidi kunipiga kila wakati. Yule bibi akamwambia kinatokea tokea nini pale mpaka upigwe? Akasema anapokuja anaongea na mimi naongea, tunapoanza kubishana ndipo ananipiga. Akamwambia mwanangu, ngoja nikupe dawa. Akampa maji, akamwambia jitahidi kwamba mume wako anapokuja haya maji ni dawa, kwamba anapokuja yaweke mdomoni alafu uyashikilie. Na kama unavyojua kwamba ukiweka maji mdomoni hautaweza kuongea. Kwa hiyo mwanaume akaja kama kawaida yake mchokozi, akaanza kuongea, mama amekaa kimya, maana ameshikilia dawa mdomoni, amekaa kimya. Mwanaume ameongea, amekaa kimya. Siku hiyo hakupigwa. Kesho yake tena hivyo hivyo. Siku ya tatu akaona hivyo, mwanaume naye akashangaa, leo mke wangu ajibizane na mimi. Naye akamshukuru Mungu kwamba maisha yanaanza kwenda vizuri, amani amani. Akaenda kwa yule bibi akamwambia, nashukuru maana dawa ile imenisaidia sana. Mpendwa mtazamaji, inawezekana jaribu lako ni dogo sana kama la yule mama, kujibizana, kelele, ukorofi, lakini ungenyamaza kwa kufahamu ili ungepona. Inawezekana jaribu lako ni dogo sana, ni kubadilisha tu location ya biashara yako. Uko upande wa kushoto wa barabara ambapo hapiti mtu, lakini barabara watu wanaopitia kwa miguu ni upande wa kulia. Hasa mtu anapiga hesabu kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, hata nikiona gari ya pikipiki ya nini. Kwa hiyo utakuta biashara iko upande mmoja tu. Kwa hiyo unachohitaji ni wazo la kubadilisha biashara kutoka upande A kwenda upande B, mambo yako yatakuwa sawa. Inawezekana mengine ni ufahamu tu wa kuondoa kitu cha kale kuweka kitu kipya. Kuna wakati ambapo ukibadilisha tu mazingira yanavutia watu. Kuna saa duka alipiga rangi babu yako na leo iliko hivyo hivyo, hata ukiangalia halifanani, lakini ungelipiga rangi upya, ukapanga vitu upya, ukaweka apply maarifa ya kisasa, ukaweka taa na wakawaka pale, ingevuta wateja zaidi. Unachohitaji ni ufahamu. Inawezekana unamuomba Mungu sana, na kuna wakati ambapo Mungu amenyamaza kimya kwa sababu alisha kukubariki, alishaachilia neema, alishakupa wazo, alafu sasa wewe unachezea ile wazo kwa sababu hauamini kama Mungu aweza kusaidia tena. Nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji, fahamu kwa kina. Hebu ita tena ufahamu wa kimungu ndani mwako. Kasome vitabu, nenda kafanye research, kafanye utafiti. Chochote unachotamani ukiona kinaendelea vizuri, fanya utafiti, waulize waliokutangulia kwamba hili linafanyikaje. Maarifa hautanyimwa mpendwa mtazamaji. Na naamini ukiamua ukafahamu mambo kwa kina, unatoka hatua ulipo kwenda hatua nyingine. Naomba nikamalizie kwa kusema hii kwamba ufahamu utakuondoa hatua ulioko kwenda hatua nyingine, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nikaombe kwa ajili yako. Baba mwema, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya yule ambaye amekuwa akinisikiliza na kunitazama tokea nilipoanza mpaka sasa. Naiomba neema yako ikapate kuwa kuu juu yake, ukimbariki na kumuinua tena. Ufahamu wa kina, maarifa yatoshayo, uweza wa kiungu kapate kuwa juu yake kumtenda mema. Libarikiwe jina lako takatifu. Tubariki tena nasi sote, ili kwamba tunapoenda kujifunza tukaelewe na kuendelea mbele kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, na naamini kwamba utaendelea kubarikiwa tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu. Apply ufahamu, naamini utatoka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Mimi ni Elisonguo Kiwelu, chuo kanisa la EAGT Nazareti pale Bomang'ombe au mji wa Hai. Karibu sana na Mungu akubariki.
EAGT.